Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa mara ya kwanza kuweza kuweka public ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz. Sasa tunaweza kuona vile ambavyo Zuchu aliweza kusagu sana yale mahusiano mpaka kuhakikisha anafika pale ambapo ameweza kufikia, licha kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapingwa vikali sana mahusiano asiendelee. Mbaya zaidi watu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo ndugu zake, akiwepo mama Dangote mwenyewe, mama yake mkwe, alikuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa kijana wake Diamond Platnumz awepo kwenye mahusiano na Zuchu, kitu ambacho Zuchu kilikuwa kinamdisappoint sana. Ilikuwa inafika hatua mpaka anatamkiwa maneno ambayo sio mazuri na mama Dangote ya kumdisappoint, lakini Zuchu hakuwa disappointed, aliendelea kuvumilia na kuamini ipo siku basi atapendwa na ataiaminisha ile familia nzima kwamba yeye ni mtu ambaye ni bora, na amejitahidi sana kwa kiasi chake kuhakikisha basi ana prove kama yeye ni mtu ambaye ni sahihi sana. Amekuwa akimjali sana Diamond Platnumz, amekuwa akimkea, lakini hajaishia hapo tu, pia hata watoto ambao ameweza kuwakuta wakija hapa Tanzania, wakija pale kwake, hawa kina Princess Tiffah pamoja na kina Lina Nillan, tunaona anakuwa nao karibu sana, ana show love, anawajali, anawakea, sometimes anawapikia, ana enjoy nao vitu kama hivyo. Ni dhahiri kabisa ni mtu ambaye ana prove kama yeye ni mtu ambaye ni sahihi, na tunaona vile ambavyo ameanza kuwa appreciated kwenye ile familia. Lakini bwana ameweza kufunguka alio mengi sana na kusema kwamba vile ambavyo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mara anakumbatiana, kwa sababu tuliweza kumuona vile ambavyo aliweza kukumbatiana na mama Dangote, waliweza kulishana keki wakaenjoy siku ya birthday party ile Julai 7, lakini wameweza kusema zile ni drama tu, lakini ukweli ni kwamba ni mtu ambaye anapitia magumu sana. Diamond Platnumz imefika hatua mpaka anakuwa anampiga, anamdharau, anamtukana, anamwambia wewe hufai, huna hadhi ya kuwa na mimi, nilikuchukua tu nililazimisha nikoe, vitu kama hivyo. Lakini ni kweli Zuchu alikuwa ni mtu ambaye anaonekana pengine hapendi, watu wakawa wanamuita king'ang'anizi, lakini aliendelea kung'ang'ania tu na akafunga hiyo ndoa. Sasa hayo mambo yanamtokea hapo, anapitia mazito sana, ambapo Diamond Platnumz inafika hatua mpaka anampiga, anamtukana matusi kwamba wewe sio mzuri, huna shape, vitu kama hivyo. Lakini pia hayo maneno, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu sio mzuri, hana shape, sijui hana sura nzuri, hivyo vitu kama hivyo. Lakini mbaya zaidi, mama Dangote, mtu ambaye Zuchu alikuwa anategemea pengine atamtetea, amekuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kumsupport kijana wake kwa kile ambacho anakifanya, kwa kumtukana, kumdharau, kumtusi, kumpiga sometimes. Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anaona tu fresh ambacho anafanyiwa bibie Zuhura. Badala angekuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kuweza kukaa na kijana wake na mtoto wake na kumwambia, mwanangu, naomba utulie na huyo mwanamke anakupenda sana, naomba hata kama umpendi usimfanyie hivyo vitu, basi mrudishe kwao. Lakini amekuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kuhakikisha anafanyeje, anaruhusu haya yote aweze kutokea. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Zuhura huyu Zuchu anapitia magumu sana kwenye ndoa yake, kitu ambacho kinamfanya ashindwe kuvumilia. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili, basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Ukisikia ndoa ndoano, basi jua ndoa ina mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilie. Ukiwa na moyo mwepesi tu, basi utakuwa unaoa unaacha, au unaolewa unaachika every day. Kwa hiyo ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana. Bibie Zuhura Zuchu huyu anapitia magumu sana kwenye ndoa yake bwana. Mambo ndivyo alivyo. Namshauri nini Zuchu? Wacha comment hapo, make sure una drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, na subscribe, chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza bwana. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri. Bye bye.